Msichana huyu, msichana huyu, msichana huku kwangu atatoka huyu.
Unaniweza. Kuja, kuja, kuja tu.
Aende wapi?
Kuja.
Aende, ache babake
Huyu msichana
Ah, ah, wacha
aende wapi?
huyu
Mama Sandra tulia.
Ache babake aende wapi? Huyu ni mtoto wangu na hana pa kwenda, ataishi na baba yake.
ataenda, ataenda, ataenda. It's either yeye aende ama mimi niende.
Ataishi na baba yake mpaka wakati
It's either yeye aende ama
So wewe ndio
atafika mtoto.
mimi.
baba ya huyu msichana.
Mimi ni baba ya huyu mtoto.
Wewe ndio real father wake.
Ni mimi
Hebu Sandra
Wewe
ndiye baba yake, the real father.
kuja. Okay, wewe ndio real father wake.
Ndio.
unanionanga mjinga sana, nikakubali kukaa na huyu msichana.
Ni baba mgani?
Usinirushie mdomo Mama Sandra. Naongea na mtoto wangu na pia unafaa ujue huyu pia ni mtoto wako.
Nitaongea leo, nitaongea, naongeanga hivyo, unaniambia huyu ni baba na mtoto. Nitaongea, namchukulianga kama mtoto wangu. Si nimempeleka hadi course, si nimempeleka hadi course huyu mtoto na nikamlipia.
Na ni nini sasa saa hii umetoka huko nje unakuja na mshenee ya
Your relationship between you and this girl.
na nikamwambia relationship hii ilikuwa huyu, hii ni damu yangu, ni mtoto wangu ambaye nilizaa.
Mhm. Mhm.
Mtoto mnashikana
Na niko na yeye kwa sahi kwa sababu ni mimi tu nimebaki kama mzazi wake.
Wazazi wake wako wapi?
Mama yake alituacha.
Mhm. Alikufa.
Yeah.
Aha.
Na nikaona badala mtoto wangu atesekee kule nje na bado anahitaji msaada kwangu, nikaona nimchukue kwa sababu hakukuwa na pa kwenda.
Mhm. Mhm.
na mimi mjinga nikamkubali,
Na nikamweleza huyu ni mtoto wangu. Na nikamweleza hayo yote.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nyamaza, hapa ni kwangu, nyamaza ndio.
na mimi nikamchukulia kama mtoto. Baba Sandra, hapana, sika, hata mimi ni kwangu for 17 years.
Siwezi ongea ukiongea. Siwezi ongea ukiongea.
Utaongea na mimi nitaongea, Baba Sandra.
Ukiona 17 years
Juu ni uongo,
Okay.
nikiwa mingi,
uliniambia tu the same. Kwanza huyu msichana huyu Wambui nitamaliza.
Baba Sandra, hebu tulia. Ah, ah, Mama Sandra tulia, tulia tu.
Huyu nitamaliza. Huyu huku anatoka. Huyu huku anatoka.
Mama Sandra tulia.
Niachilie.
Tulia, tulia, usimpige.
Wewe mwanaume unajifanyanga aje?
Ah, ah, usimpige. Ah, ah, Baba Sandra usimpige.
Wewe
Wacha vita, usimpige. Sasa unataka kumpiga tu juu ya kitu yenye amesema, tafadhali.
Wambo, acha nikwambie, inamuuma juu ni
aniachilie,
Ah, ah,
ukweli.
aniachilie, aniachilie.
tulia, tulia.
Ulikuwa unaniambia na kushuku.
Before ni mraru aniachilie.
Saa hizi
Mama Sandra mwachilie basi.
Aniachilie, aniachilie.
nimejionea.
Mwachilie. Mwachilie. Si sawa, sawa.
Niachilie.
Isikuwe si tulikuwa tu tunaongea tu sawa.
Niachilie.
Si umwachilie basi.
Huyu mwanaume, acha nikwambie Wambo.
Analeta fujo.
Hapana, hapana, usimpige,
Unatoa fujo kwa nani?
Huku ni kwangu
Unatoa
mwachilie basi.
pia.
fujo kwa nani?
Huku ni kwangu pia.
Si umwachilie.
Unaweza enda, mtoto wangu hawezi enda mahali.
Baba Sandra. Huyu niachilie kwanza nionyeshe huyu msichana nitamuonyesha.
Ah, ah, Baba Sandra, tafadhali, tusikuwe ni vita tafadhali. Mwachilie.
Mtoto wako,
Mwachilie.
Umuonyeshe nini?
mtoto wako indeed.
Ah, ah, si umwachilie tu tafadhali tuongee.
Mtoto mnashikana kama hana nguo, ati ametoka kwa bafu.
Wacha tuongelelee hii maneno. Sawa, mwachilie.
Na wewe uko hapo.
Kama atulie
Atatulia, mwachilie
Wambo, wanaume
basi,
tafadhali.
wanatakanga nini?
atulie na akae hapa.
Huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu msichana nitamuonyesha.
Ah, ah, si wache aketi, wacha aketi. Ah, ah, Baba Sandra, Baba Sandra, hii ni aibu tafadhali.
Huyu msichana
Sasa tunaonyesha huyu msichana venye unapiga bibi yako. Ah, ah, mwachilie.
niachilie, niachilie.
Ah, ah, Baba Sandra, tulia.
Unaona sasa saa zote nikimuuliza anakuanga hivyo.
Umekuwa baba kwa hiyo nyumba, eh?
Ah, ah, Baba Sandra, tulia.
Unaona inakuuma juu umepatikana, umepatikana, ndio maana inakuuma.
Sawa. Wacha tuongelelee hii maneno. Si lazima mpigane, si lazima mshout at each other.
Huyu msichana, huyu msichana, huyu msichana, huyu msichana nitamuua huyu, huyu msichana, huyu msichana,
Jesus. Ah, ah, wacha tulieni haki. Mama Baba Sandra usimpige. Ah, ah, Baba Sandra tulia. Tafadhali tulia. Ah, ah, isikue mwachilie, mwache.
Nini unaleta hapa?
huyu msichana, Baba Sandra, huyu msichana
Nini unaleta?
Baba wachana na yeye, mwache tafadhali.
namuua, namuua
Tafadhali Mama Sandra
huyu
Tulia.
tulia.
msichana.
Tulia, sawa, tulia, tulia.
Wambo, Wambo, miaka ngapi?
Sawa, wacha nimtulize. Sawa, wacha nimtulize.
Miaka ngapi Wambo?
Wacha nimtulize tafadhali. Songa.
Mwanaume hata shukrani hauna. Kwanza huyu msichana, hey,
Ah, ah, tulieni yake.
Naomi keti. Aendi mahali.
Surely. Ah, ah, keti hapo basi.
ataenda, ataenda, ataenda.
Wacha mimi nikae na yeye. Wacha mimi nikae na yeye.
Usijaribu kuvuka hii side.
Huyu msichana anaenda, anaenda, anaenda huyu msichana.
Tulia Mama Sandra. Eka meza tu hapo. Tafadhali, hatuwezi ongelea hii maneno bila vita. Surely.
Baba Sandra, hata shukrani hauna, hata shukrani hauna.
Usiniite Baba Sandra. Shukrani ya nini? Mimi na wewe nani anafaa kupeana shukrani?
Nikakubali huyu msichana kama mtoto wangu, nikampeleka hadi shule,
Sandra, come here. Come sit here. Ah, ah, ni mimi na keti na yeye. Ni mimi na keti na yeye hapa.
nikampeleka hadi shule. Lakini wewe unanilipa na hii,
Hapana, wacha niketi na yeye hapa.
Naomi keti.
Kuja sit here.
unanilipa na hii belt ulikuwa umefungua,
Ni sawa.
Akiongea na mama.
belt ulikuwa umefungua nayo ya nini? Hata hapo hujanijibu.
Belt ni yangu.
Belt ni yako.
Ikifika ni ubaya ni ubaya.
Ah, belt ni yako na mtoto ni
Belt ni yangu.
Baba
wako
Pesa ni yangu.
Sandra,
pia, na
Pesa ni yangu.
Baba Sandra, Baba Sandra.
mtoto na nyumba ni yako na mtoto.
Nilinunua na pesa yangu.
Mama Sandra, hebu tulia.
Aha.
Nyumba ni yangu.
Relax.
Okay.
Wewe pia ni wangu.
Sawa.
Eh,
Relax.
Mtoto ni wangu zaidi.
sawa sawa.
Relax. Sawa, tulia. Mimi sitaki tupandishane pressure hapa. Wewe nikiangalia umri wako, si mtu wa kuwa mnabishana na wanawake kwa nyumba. Si ndio?
Huyu bibi yangu nampenda, ni mke wangu, lakini ananichokesha.
Okay. Na sikatai. Okay, alikuja akakuapproach.
Nimekuchokesha venye huyu msichana amekuja.
Tulia Mama Sandra.
Kila siku vurugu kwa hii nyumba, sina amani.
Okay, ni sawa, wacha tu tuongelelee hii maneno. Ni sawa sawa.
Zamani ilikuwa hivyo before huyu msichana akuje.
I want to ask, did your wife oh, Baba
Zamani
Ulianza hivyo kitambo.
Sandra, Baba Sandra.
ilikuwa hivyo before huyu msichana akuje.
Ulianza hivyo na mimi nikanyamaza. Kwa sababu nilikuwa nataka kutunza ndoa nikanyamaza. Lakini sasa juu
Okay.
Sasa, aha,
umeamua
Mama Sandra, kila tujalie tafadhali, wacha tu niongee.
eh. Sawa.
Juu tukishinda back and forth, hakuna solution tunapata hapa.
Sawa.
Unataka kuana, unataka kuonesha huyu msichana unaweza piga bibi yako juu amekuuliza swali. Amekuuliza swali yenye amekuja akaona tuko na uhakika, si tumuona mkishikana. Ni sawa, we kataa, haina shida. But
Akitoa fujo kwa mtoto wangu lazima hata mimi nimtolee fujo.
hapana, ifai hivyo tunamuonesha tunampiga mbele ya mtoto wako. I don't think that's the right thing to do.
Okay.
Ungesema wacheni tuongelele hii maneno, and that's what we are going to do right now. Hakuna mtu anapiga mwingine, and I want you two to be honest, especially you.
Yeah.
Mwenye anasuffer hapa ni wewe. Si wewe, si nimesikia wewe ni orphan?
Yeah.
Ulikuja huku lini?
Niko na one year now.
One year.
Yeah.
Relationship yako na huyu madam imekuwa aje? Ama acha niulize, amekuwa akikutreat aje?
Okay. Okay, mama amekuwa good kwangu, amekuwa akinipea everything chenye nataka tu. Fee ananilipia shule, amenipeleka mpaka course. Yani, yeah, she has been good to me, yeah.
To you. Na she never mistreated you.
Ah, ah, jani.
Akifanya everything yenye anataka, ukimwambia anakufanyia.
Yeah.
Okay. Baba Sandra, unajua lisemwalo lipo na kama halipo laja, si ndio?
Imagine nothing.
Ni sawa, ni sawa. Sisi tumekuja, mimi hata sina uhakika, but nimekuja tu juu ya bibi yako. Ameniambia ashai ku approach. Ukasema ni nini? Relationship yako na baba, si ndio?
Mtoto na baba.
Haya.
Na hivyo ndivyo iko.
Kitu ingine nilisikia akisema hapa, unajua mimi sijasikia, amjampea time aongee. Nataka atuambie ni vitu gani hizo zenye aliona ndo afikie to this point yenye tuko hapa sahi. Cause hakuwezi kosa clearly. Amekuwa akifanyiwa madharau na huyu msichana. Anasema wewe pia umekuwa ukimfanyia madharau. Mama Sandra, na sitaki tubishane.
Madharau
Eh,
Wacha aongee,
Mama Sandra.
nyamaza. Wewe utaongea wakati wako ukifika.
wacha aongee.
Okay.
Acha aongee. Atuambie ni nini hizo after Sandra amekuja, what changed? That's what we want to know.
Okay, Wambui, kaa venye nilikuambia niko na kazi yangu. Baba Sandra hapa akaniambia venye nilipeleka huyu course, tukakaa kidogo, akaniambia, "Mama Sandra, sasa hiyo job yako itabidi uache ikuwe inamanajiwa na nani? Na Naomi."
Na msichana.
Nikamuuliza mbona, akaniambia juu ya watoto, wewe unaweza kaa kwa nyumba uangaliange watoto, Naomi ana manage kazi na anaenda shule. Nikamuuliza before Naomi akuje, nilikuwa naenda hiyo kazi na nilikuwa na manage kazi za nyumba zote na watoto. Sasa kwa saa hii sijakwambia ati nachoka na hizi kazi zote ama nataka msaidizi wa kuniangalilia job ni manage za nyumba. Akaniambia hapana, hiyo kazi ni mimi mmesikia akisema ni yeye aliniekea, ni yeye aliniekea.
Ni yeye alikuwekea.
Akaniambia si mimi nilikuwekea hiyo kazi, so itabidi venye naamua ikue hivyo.
Ikuwe hivyo, yeah.
Mi nikanyamaza juu nilikuwa nataka hii marriage yangu.
You work.
Unaona marriage yenye tumekaa for 17 years. Sasa nikaangalia nikaona hiyo ni kitu kidogo ya kufanya tukosane, hii marriage ifanye nini, iishe. Mimi nikakubali. Huyu msichana huyu Naomi, imagine huwa anaenda anaoga venye tu tumewapata, anakujanga hivyo kwa bedroom, anaitisha babake kitu.
Kwa bedroom.
Nikimuuliza kwa bedroom,
Naomi, ni kweli?
Akisi
Ukiwa ama uyuko?
nikimuuliza nikiwa namuuliza, na mbona huyu mtoto wako anakuja kama amejifunga towel kwa bedroom?
kweli, akisi ukweli.
Si anafaa anavaa nguo, anakuja kukuomba kenye anataka.
Anakuja kwa yeah.
Ananiambia, wewe unafikirianga mambo zako tu, mimi ni babake, huyu ni mtoto wangu. Sasa kenye unafikiria ni mambo zako na si vizuri.
Si hivyo.
Na nyamaza. Huyu kutoka huyu msichana akuje, nikimwambia baba Sandra nataka hii, ananiambia nitaongea na Naomi kwanza.
So
Nashindwa, ni Naomi ameolewa, naambiwa kwanza waongea na Naomi.
ukitaka kitu lazima uconsult huyu msichana ndio upatie bibi yako.
Ndio naambiwa anafanyanga
Hivyo ndivyo anafanyaga.
Unajua hata kuna ile tunaitanga father love.
hivyo, ati wacha niulize Naomi, wacha niulize Naomi.
Kidogo Naomi, aha.
Sasa venye ilifikia hapo, siku ya kwanza venye aliniambia hivyo nikatulia. Tena nikamwambia siku ingine, akaniambia wacha niongee na Naomi. Hapo ndio nikaanza kufikiria nini inaendelea hapa.
Katikati yao.
Na nikiuliza saa zote naambiwa baba na mtoto, baba na mtoto. Sasa ndio nikaamua nikuje kwenyu, na unaona kenye tumepata leo.
Yeah. So is it true what she's saying?
Mama Sandra, wewe ni mama watoto.
Sikatai hiyo yote, baba Sandra.
Nataka ile kitu unaongea hapa mbele ya mume wako na hata mbele ya mtoto wako ikuwe ni ya ukweli.
Nimedanganya kitu hapo? Nimedanganya? Unakujanga bedroom kama umejifunga towel?
Okay, anaweza sema kitu yenye si hiyo. Na si tume okay, unaweza kuwa uko very
Imagine.
Nimedanganya?
comfortable. Huyu msichana anaweza kuwa ako very comfortable around you to a point where anaweza stay half naked ama even naked wenye tumempata complete without nothing.
Kwa hivyo mtoto wangu anaweza ongea uongo, Mama Sandra aongee ukweli.
Hakuna mtu mimi hata I'm not siding with anyone.
Hakuna mtu amesema hivyo. Hakuna mwenye amesema hivyo, Baba Sandra, na ushike point ya Wambo.
Mimi acha nikuulize.
Ama kati ya mtoto wangu na mimi ni nani unajaribu kuwekelea mama?
Mom,
Baba Sandra.
Hakuna mtu naekelea venye nimesema
nothing between me and dad.
Okay, Baba Sandra, let me ask you
kazi nilikuachia,
Nothing between me
something, eh?
kazi nilikuachia umanejingi.
and dad.
Ilifikia wapi hiyo point yenyewe uliambia bibi yako aache kufanya kazi, huu msichana?
Yeah.
Okay, huu msichana acha niulize first of all. Kutoka zaliwa ulikuwa unajua ako ama wewe ndio ulimtafuta ama yeye ndio alikutafuta?
Huyu mtoto ni mtoto wangu kwa sababu ni mimi nilimzaa.
Okay.
Na wakati nilimzaa, Baba mamake huyu mtoto wangu akiwa mdogo sana.
Kukaenda aje?
Hiyo wakati singeweza kumchukua niishi na yeye.
So ulikuwa unajua ako?
Nilikuwa najua bado ako. Kwa sababu alikuwa anaishi na nyanya yake huko.
Na mbona kutoka tuoane huku niambie hizo miaka zote?
Na sasa one year, hizo huku umeambia bibi yako ati uko na mtoto.
Haku ameniambia ni hiyo wania nililetewa ndio niliambiwa.
Why?
Mbona huku umeniambia hizo siku zote, hiyo miaka yote?
So kumaanisha ulimleta last year. Hiyo time yote alikuwa wapi?
Last year.
Hiyo time yote mtoto wangu alikuwa
Na mbona hukuwahi niambia?
Na nyanya yake.
Na mbona hukuwahi
Nyamaza,
Okay, ni sawa, Mama Sandra.
niambia Baba Sandra?
Okay, hiyo one year akakuja. Wewe kukuja ndo uliona ubreak the news kwa bibi yako. Alireact aje? Alikubali, si ndio?
Alikubali.
Na wewe umekuwa ukiona akimtreat aje kama wa either amekubali ama unajua ubaya ni
Lakini kukubali kwake Sijui
Nilikubali ama sikukubali.
ubaya ni akatae kidogo Mama Sandra.
Sijui alikubali kwa jina gani.
Okay, ubaya ni kukubali alikubali.
Unajua-
Ubaya ni akubali alafu akuwe anamfanyia madharau.
Lakini unajua labda anaweza kubali tu kwa mdomo ndio tu Anifurahishe.
Akufurahishe.
Lakini upate tu kwa roho yake Hayuko sawa na mtoto wako.
Hayuko sawa. Sasa nimeuliza swali. Alikuja one year, wewe ndo ulimtafuta ama yeye ndo alikutafuta?
Ni mimi nilienda nikamchukua.
Ulienda ukamchukua, aha.
Kwa sababu nilikuwa tu nafuatilia vile anaishi. Kwa sababu ni mtoto wangu, singekaa tu kama sijui vile anaendelea.
Okay.
Hata nilikuwa natembea huko.
So umekuwa mkiwa in touch.
Lakini ikafikia mahali nikaona sasa amekuwa mkubwa vile anaweza kuja hata wawe wanaishi na Mama Sandra hapa. Na nikaenda nikamchukua.
Ukamleta.
Ili asiteseke huko ama asianze kuingilia mambo haifai huko, akuja akae karibu na mzazi wake.
Okay. Na sasa ikafika to a point kidogo ikafika to a point where wewe unamtrust, ni nani simu?
Na mbona uliniambia huyu msichana aliacha shule ndio nimpeleke course?
Wewe umemtrust kiasi kwamba unaambia bibi yako awache kazi, yeye amanage.
Bibi yangu nampenda. Nilikuwa nimemwekea hiyo kazi. Lakini ikafika mahali nikaona kazi ni kama imeanza kukua mingi na nzito kwake. Ni yeye watoto, ni yeye kazi.
Nilicomplain. Nilicomplain.
Yaani kila kitu hapa ni yeye. Hatuna mwajiri, hatuna mfanyikazi. Sasa ikabidi ningawe hiyo kazi yake. Na nikaona huyu Naomi kazi za hapa ni mingi kwake, haziwezi pamoja na watoto. Nikaona tu kama mwenye hii nyumba nigawe hiyo kazi. Naomi aende tu afanye Asimamie kazi, Abaki kwa nyumba na watoto.
Asimamie kazi. Bibi akae kwa nyumba.
Kwa sababu niye anawezana na kazi za hapa.
Za nyumbani. Okay.
Na mimi nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nataka ikue hivyo.
Okay, Naomi. Naomi amesema Mama Sandra hajai mistreat. Mama Sandra akasema kitu imemfanya hata akapata ujasiri ya kukuja kutuletea information ni kwa vile umekuwa mko so close. Ati akitaka kitu anakuja kukuitisha. Si vibaya.
Naomi, ngoja kwanza, Naomi.
Si vibaya.
Mama Sandra, hivyo umesema umekuwa mkiishi naye hapa ni kweli ama ni kwa vile unamwogopa kwa sababu ako hapa kwa saa hii?
Ongea. Ongea Naomi.
Okay.
Usiogope Mama Sandra.
Nishaikufanyia kitu mbaya?
Mama hajanifanyia kitu mbaya. Lakini sasa mi nashindwa mbona
Lakini umeona unilipe na hivyo Baba Sandra.
Anasikia vibaya tukikuwa close na dad. Unajua mi nimeishi like kutoka utotoni, nimekuja tu kujua my dad after one year yenye nilikuja huku. So unaona mi nimeishi kama sina parent love. Nimekuja tu nikakuwa niko so close na dad juu nataka hiyo attention yake. Nataka tu anipende tu kama mtoto wake, unaona? Sasa hiyo ndo inaletea mam shida, na sijaijua kama imekuwa na shinda. Sasa hii ndo najua, lakini in between me and dad, nothing else.
Hakuna anything inaendelea.
It's just parental love.
Nothing else.
Yeah, nothing else.
Ni sawa kulingana na venye mumesema. Mimi hapa langu si kukuja kuharibu ndoa ya mtu.
Sijakuja kuharibu familia. Na kenye nimeona mimi ndo nimejionea, na pia najua wenye watawatch video wamejionea. Tunajua na who is talking the truth here and who is not. Mimi personally sidhani kuna venye, okay, sijui nyinyi mmerelate hiyo one year ikafika to a point where msichana anaweza kuwa ako na leso peke yake, wewe umefungua mshipi, umesimama nyuma yake, umemwekelea mikono. Hata kama ni unajua pia kuna boundaries.
Okay. Uko hakika hivyo ndivyo umeona?
Mimi si kipofu, bibi yako si kipofu.
Kabisa.
Mimi si kipofu, bibi yako.
Umeonea wapi?
Unajua mlikuwa huko mmefunga mlango, alafu pia mmefunga na nini?
Na mlango, okay, mlango ilikuwa imefungwa.
Nikifungua mlango
Wewe umeonea wapi?
Si tumefungua mlango, hamjasikia tukiangalia?
hata hamkusikia.
Aki Danda alikuwa okay, Danda alikuwa anakunywa maji.
Naomi.
Mi hata hakuwa amenishika.
Kitchen nilikuwa nafanya nini?
So ulikuwa alikuwa anakunywa tu maji akimama.
Hakuwa amekuwekelea mkono. Hakuwa amekuwekelea mkono.
Alikuwa anakunywa maji.
Mimi mkono wangu nilikuwa nimeweka pale, hiyo mkono mwingine nimeshika kikombe na kunywa maji.
Haukuwa umemshika. Baba Sandra, haukuwa umemshika. Haukuwa umemshika. Haukuwa umemshika. Kwa hivyo sisi hatuna
Sikuwa
Sisi hatujaona.
macho.
Mama Sandra.
Hatuna macho.
Mama Sandra.
Ama macho yangu ilipotea na sijui.
Mimi na miaka yangu na heshima yangu nawezaje shika mtoto wangu?
Sina macho. Ya, macho yangu inaweza kuwa ilipotea, hata ya Wambui imepotea.
Pia mimi sijaona basi.
Ama labda ukuwa umelewa, sijui.
Nilianza kukunywa lini?
Sasa hata ndio hata mimi sasa nimeanza kugundua.
Sawa, naweza kuwa nimelewa, naweza kuwa nimelewa. Wambo ni mlevi.
Hivyo.
Wambo ni mlevi, Baba Sandra.
Juu pia mimi nilikuwa hapo na mimi hata ndo huyu hata alikuwa nyuma yangu. Mimi ndo nimeona wa kwanza. Na camera person alikuwa hapo.
Acha kujifanya wewe.
Unalia sasa, mbona unalia? Okay, acha tufanye hivi, tunafanyaga hivi.
Nimekwambia huku hukai, unaenda.
Ikifika ni point yenye hatuelewani na nishasikia facts zako
Unaenda.
Okay.
of which zina stand out kuwa true.
Bibi yangu alitoka hapa akakuja kukutafuta, mwende mkalewe huko ndio
Sasa nani mlevi hapa?
So tumelewa.
Mi niko mlevi.
ni mlevi huyu.
So pia mi ni mlevi juu tuko na yeye.
Sijai muona hapo tena. Hiyo kiwango amefika hajawahi.
Ni mlevi. Kumaanisha pia mimi ni mlevi.
Kwa hivyo hata leo amenishtua.
Unaona, hujai niona hivyo, juu nakuulizanga unaniambia ni baba na mtoto, baba na mtoto.
Hata leo amenishtua.
Lakini hata nikwambie Wambo, sijai wapata ati ile wameshikana, hiyo naweza sema he, enyewe hapa wanashikana. Leo umejionea hata wewe.
We've seen that. Now let me do this.
Mtu akiwa amelewa huwa anaona vyake vitu.
Kwa hivyo nimeona vitu zangu.
So pia sisi hapa tukiwa watatu, mimi na huyu director wangu na bibi yako hapa na mimi, sisi ni walevi.
Tuko walevi.
That's what you want to insinuate.
Nyinyi hamjakuwa na mambo kwa akili kwa sababu bibi yangu ndiye nimekuwa nikiishi naye hapa. Na kwa sababu kuna vile tu alijiwekea kwa mawazo yake, leo akaamua aende huko awatafute nyinyi marafiki zake, mwende mlewe ndio akuja afanye ndio hapa.
So nimelewa nikaenda kuwaambia.
Okay, no problem. Now what we are going to do, cause amtaki we utaki kukubali kenye sisi tumeona, umesema sisi ni walevi. Naomi hapa pia kila mtu hapa ako na valid reasons za yeye kusema venye anasema. Kitu tutafanya na sababu yenye imetuleta hapa ni kujua either it's true or not. In which way? Not by only talking.
Okay. Wacha niongee kama bwanake Mama Sandra.
Okay, talk.
Mmekuja mkaingia kwa nyumba na mkakuja mkapata vile mmepata kulingana na nyinyi.
Hebu zimeni hii TV yenu, inaweza kuwa mi sijui mbona inapiga kelele. Inazimiwa wapi?
Hiyo ya red.
Sandra kama mke wangu hivyo amereact ndivyo inastahili kweli? Kama kuna kitu ameona angekuja tu polepole aniite kando kama bwana yake.
Pole pole nini? Nakuulizanga
Nyamaza kwanza nimalize.
Okay.
unaniambia ni baba na mtoto.
Nyamaza kwanza nimalize.
Hata hiyo si ungeniambia ni baba na mtoto. Ama
Na nikuulize, hizo siku zingine umekuwa ukiniuliza, unakujanga kwa fujo.
nakuulizanga na kuketishanga na kuuliza sikujangi juu hiyo hizo siku zingine sijaiwapata venye nimewapata leo.
Kwa nini leo?
Okay, kureact kwake hata wewe unaona venye umereact, venye amereact ukataka kumpiga. Kwa nini umetaka kumpiga? Juu ya makasiriko, si ndio?
Okay.
Na juu ya reaction yake. Sasa yeye haikuwa imefika to that mmekuwa mkifanya hizi vitu kulingana na venye anasema. Mmekuwa mkizifanya but hajawapata, hajawahi wapata.
Lakini hajawahi ona, hajawahi tupata.
But
Na tumekuwa tukifanya na kama okay, tumekuwa tukifanya na hajawahi tupata, alijua aje?
lakini okay, si you listen. Kuna vitu ambavyo mimi saa hii hapa kama mimi venye umesema ningekuwa mlevi, ungejua mimi ni mlevi kulingana na matendo yangu. Lakini hauna uhakika nilienda kukunywa juu kunipata nikikunywa. Lakini una insinuate mimi ni mlevi, but you didn't find me sitting down drinking alcohol. Okay? The same case with her.
She has been thinking, she has been insinuating things, yeah?
Lakini sijaiwapata.
But she has never found you red-handed. The same way venye tumekuja tukawapata. She has never. That's why amereact the way she has reacted. Na if not only me, ingekuwa ni mtu mwingine ama ha peke yake, hata kama ingekuwa ni mimi, I could have kila mtu ni different hapa. Reactions za watu ni different. Sawa sawa.
Bibi yangu amekuwa na kisirani kutoka sijui last 3 years.
Kisirani ya nini?
Na ndio kisirani Unaona kama mwanaume sikumfokea, nilikaa tu na nikanyamaza.
Pause. Au watu wana
Kisirani ya nini?
Nyamaza Mama Sandra. Nikachunguza ni nini zinafanya huyu bibi yangu kwa hiyo miaka yote 17 ambayo tumeishi kwa ndoa hajai kuwa na kisirani hiyo miaka yote. Hii kisirani yote ameanza kuleta tu hiyo miaka 3 inatokana na nini? Nikachunguza, nikachunguza, nikakuja nikapata hiyo kisirani yote ameanza kuleta kwa sababu ya huyo mtoto wangu.
Okay, ni sawa.
Lakini umesema 3 years. Huyu amekuja ako na sisi hapa kwa mwaka mmoja.
Mama nani?
Hiyo miaka ingine.
Mama Sandra, what we are going to do, acha tu ache tu kubeat around the bush. Ni sawa sawa.
Yeah.
Kufanya hii kitu ikue easier, what we are going to do, if you people, you know you're honest, like you, there's nothing going between you and her other than your fatherly relationship. You're going to give me your phone.
Okay.
Now you're going to give me your phone. The same, munashikanga simu ya bwanako?
Hapana.
Unashikanga simu ya bibi yako?
Yake nilikuwa nashika kitambo, lakini siku hizi sijui hata ameweka ameweka password zingine hata siwezi jua.
Ushaipata
Hata nikimuuliza hata sikuonyesha.
Okay, ni sawa sawa. The same way pia wewe yako unakataga nayo, si ndio? What we are going to do to make the hii kitu ikuwe easier, utanipatia tu simu yako tuone conversation. See, you guys normally talk hata wakati hamuyuko kwa nyumba, si mnaongeaga tu mkiwa huko nje. We want to see conversation between you and her. Sawa?
Sasa simu yangu na mtoto wangu.
That's what I want. Na ukitaka hata nitishe bibi yako yake, mi nitaitisha.
Me, I can give you mine.
Okay, give me your phone. That's why we are here, by the way.
Wapatiane.
That's why we are here. Hii ni ya nani?
Ndo yangu.
Aya, pia bibi yako kama utakubali kupeana pia bibi yako ataekelea yake hapa na tunaenda kuangalia na wewe. So I want you to give me your phone.
Mama Sandra, naomba simu yako iko hapa. Iko wapi?
Simu yangu nitapatiana.
Ni sawa, acha apatiane simu. Endea kama ulikuwa nayo.
Wacha nichukue simu.
Pia wewe tupatie tu yako. Juu hapa tutashinda back and forth, back and forth. Unaelewa? It's a must tujue who is telling the truth and who is lying here. Sawa sawa. Hii ni familia.
Imagine aki atu mi hakuna kitu, hakuna kitu.
Simu yangu ni hii.
Ni sawa, no problem. Baba Sandra, leta simu yako. Niwekee password hapa.
Mimi simu yangu natumia ile kubwa ili, si unajua vile ilienda. Mimi natumia hii kwa saa hii.
Uko sure hii ndo anatumia?
Aliniambia ingine imeharibika. So sijui kama hiyo ni ukweli ama ni uongo.
Kila kitu huwezi ona kwa mimi sasa hii, kila kitu ni kwake ni uongo. Lakini mimi nasema ile ukweli
Hapana, kuwa too honest. Kuwa too honest. This is the phone that you are using.
Si ndio?
Naomi, ni ukweli hii simu tu ndio ako nayo?
Eh, ya Dani iliharibika, sasa anatumia hii.
Hiyo ingine ilifanya nini?
Unajua unaweza kuwa unatumia ujanja utupatie hii juu unajua haina any evidence that we are going to find. Wacha ni leta weka hapo hiyo password yako.
Mimi ni mume wa mtu. Na mimi ni baba ya watoto.
Ni sawa. Okay.
Siwezi enda hivi hivi.
Niwekee namba yako hapa. Uniwekee namba yako tuone itatoka nani hapo. Amekusave. Umemsave aje? Umemsave aje?
My daughter.
Your daughter.
Hata angalia ndio hiyo inatokea my daughter.
My daughter. Haya. Yeah, umemsave my daughter. Wacha tuangalie munaendelezaga nini hapa ndani.
Asante.
Acha kuniangalia hivyo, acha tupate ukweli. Wewe unaenda leo hii, hakuna kulala hapa, acha ukweli ipatikane.
So huku umedelete almost everything, si ndio? Outbox haina?
Hakuna, hakuna kitu inaweza kaa hapo.
Lakini naona phone calls munapigiananga sana. My daughter ndo unapigia sana.
Kuna ubaya kupigia mtoto wangu simu?
Alafu hapa kuna M-Pesa message.
Zimetumiwa nani? Naomi.
Unaitwa Mwikali? Mwikali ni nani?
Ni yeye.
Naomi Mwikali.
Ni yeye.
Mtoto wangu.
Unaitwa Mwikali?
Ni yeye.
Aya, hapa naona Naomi Mwikali. Naomi Mwikali ulitumiwa 7000. That is yesterday. Hakuna message ingine hapa.
Jana Baba Sandra, na uliniambia ati job iko chini sana.
Aya, sasa huyu inaonekana
7,000 ni za nini, Baba Sandra?
Nilikuwa nimemtuma enda achukue stock.
Achukue.
Sikuwa nimelipia stock.
Uliniambia hata ulikuwa unaniambia ati unataka umuombe pesa kutoka kwa job yangu, kazi yako iko chini. 7,000 zilitoka wapi za kumpatia?
Okay, hii My daughter, hii simu haina anything.
Naomi, hizo ulipatiwa za nini?
Hebu angalia hii simu haina anything, imedeletiwa almost everything.
Haina.
The only thing naona hapa ni message ya jana asubuhi hii M-Pesa.
Ya pesa.
Imagine hiyo pesa mami nilikuwa nimeendea.
Ni sawa, ni sawa. Wacha tufanye hivi. Shika simu yako.
Angalia ya Naomi, angalia hiyo ya Naomi.
Aya, hebu niwekee password hiyo ya simu yako. Tuone vitu mnaendelezaga hapa wewe na your dad. Let's see what you have here. Umemsave aje?
My dad.
Hebu niwekee namba ya bwana yako nione ime nini umemsave aje.
Unaona?
Oh, daddy. Umemsave daddy.
Yeah.
Daddy. Mungu wangu. Okay, umemsave daddy. Ni sawa.
Nyamaza, nyamaza.
Daddy with that love emoji. Ni sawa, haina shida, haina shida.
Nyamaza.
Wacha tufanye hivi, twende kwa conversation zako wewe na daddy wako. You and your daddy. Tuone mmekuwa mkiendeleza nini. Ah, very well. Wewe ni msichana mjanja, u delete vitu au you don't delete things.
Naomi.
Acha kumuita.
Wacha tuangalie.
Acha, nyamaza. Nyamaza tuone.
The same message ndio hii ya M-Pesa ya 7. Aya, let's see.